Naruhusu akili yangu ibadilishwe na neno la Mungu, na sio akili yangu ibadilishe neno. Ninakubali kujengwa. Ninakubali kujengwa katika jina la Yesu. Ninakubali kujengwa katika jina la Yesu. Ufahamu wangu uko tayari kutii kile ambacho neema ya Mungu inanifundisha katika jina la Yesu. Baada ya ibada ya leo sitakuwa kama nilivyoingia. Kuna jambo la maana sana litakalofanyika ndani yangu ambalo litakuwa na matokeo katika maisha yangu ya kila siku, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hichi ninachojifunza leo kitakuwa na impact ambayo ni everlasting katika jina la Yesu. Niko tayari kupokea. Yesu, zungumza na mimi kupitia mafundisho haya katika jina la Yesu. Amen. Imekuwa katika jina la Yesu. Tunajua maombi ni kupokea, eh? Yeah. Leo tunaanza session ambayo inaweza kaenda muda mrefu kidogo. Sasa sijui nitamaliza leo, lakini inaweza ikaenda muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu. Kuna jambo lingine nataka nifundishe, lakini wakati nikiwa Arusha niliwaza kufundisha somo la Everyone is a Minister, lakini wakati nakuja kutoka Arusha nikapata inspiration. I believe it is Holy Spirit inspiring me kufundisha juu ya overview. Actually kwa lugha rahisi ni namna ya kuangalia kitabu cha Ayubu. Kwa nini tunataka kuangalia kitabu cha Ayubu? Kwa sababu ya umuhimu wake. Kwanza, mwanzoni mimi nilijua ni kitabu ambacho kinatakiwa kisomwe, actually kiache kisisomwe. Yaani nilikuwa nakiogopa kwa sababu ya vitu ambavyo vipo na namna ambavyo vinatumika vibaya. Vimeo vingi sana vinavyotumika kwenye maisha yetu ya kila siku vimepatikana kwenye kitabu cha Ayubu. Vimepatikana kwenye vitabu vingi, lakini sio kwamba kile kitabu kina vimeo, lakini ni kushindwa kutafsiri kwa usahihi. Ukishindwa kutafsiri maandiko kwa usahihi, kwa mtu mwingine anaweza akafikiri yale maandiko hayako sawa. Halo? Lakini sio kwamba hayako sawa, kuna namna ambayo inatafsiriwa ndivyo sivyo. Ndio maana kuna namna ambayo maandiko yanaangaliwa. Kwenye Kiingereza kuna sehemu anasema ukilitumia kwa usahihi neno la Kristo. Si Kiswahili kama kimekaa sawa. Lakini Kiingereza anasema rightly dividing the word. Maana yake kuna namna ambayo ukipewa mguu wa mbuzi. Wangapi wamekula mguu wa mbuzi? Aha, ukipewa mguu wa mbuzi uliochomwa, wangapi wamewahi kwenda kwa Mrombo? Ukipewa mguu wa, sasa samahani kidogo kama hujawahi kwenda kwa Mrombo. Lakini kwa sema ito kwa Mrombo wanachoma nyama. Huku nasikiaga mahakama ya mbuzi. Ila kwa kweli mahakama ya mbuzi iko Arusha. Ile ni kama mahakama ya mbuzi kwa sababu tena mbuzi wanauzwa bei rahisi. Yaani mguu wa kuku wa mbuzi huku unaweza ikawa 30,000 na nini, lakini kule 6,000 unakula mguu kweli kweli. 5,000 unapata mbavu yenye maana sana. Unajua nikisema yenye maana, maana yake mbavu tamu na imeungwa. Yaani Mama Devi hayupo hapa eh. Maana nilikuwa naenda Oljoro kule, nikitoka napitiaga pale. Kwa hiyo nikipitia na nani nafungiwa na foil ukifika nyumbani. Yaani unajua alikuwa hivi alikuwa na enjoy sana, ameangalia. Sasa kwa hiyo naelewa sana mguu wa mbuzi na mbavu. Lakini ukipewa ni kitu kitamu, ile kinaweza kikakuua. Kwa mfano ukapewa mguu wa mbuzi alafu ukatamani kula kila kitu kilichoko kwenye huo mguu. Yaani unashika tu unaanza kula ovyo ovyo. Matokeo yake unaona mfupa unafanya nini? Ukichukua tu kikaa mezani hivi, unakata kata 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 kata. Alafu unachukua unaweka mfupa, unaweka nini? Vingine vinakwama hapa. Lakini mguu wa mbuzi si mtamu jamani? Ehe. Lakini ukitupia mfupa wake unakwama wapi? Aha. Mengine ataenda atakaa kwenye appendix. Mengine anaweza akakupa tabu kwenye kurudisha. Wakubwa wamenielewa. Sasa lakini ulipewa good thing, ulipewa kitu kizuri. Lakini haikuwa rightly divided. Mifupa ikuwekwa pembeni, Alafu nyama ikawekwa pembeni. Bwana asifiwe. Hiyo ndo maana rightly dividing it. Kwa hiyo ndo maana mafundisho potofu, wengi wanaofanya mafundisho potofu wanatumia the same Bible. Na uhakika watu wengi pia wanaofundisha hawajui hata kwamba ni potofu. Wengine wanajua hivi ndivyo ilivyo. Na sometime hata wewe uliyepatia unaonekana umekosea na aliyekosea. Huwa napenda kusema sometime mtu aliyepotea njia anaweza akamwona aliyepatia kama ndio kapotea. Yaani kwa sababu wewe uko kwenye njia, ulikuwa unaenda Arusha alafu ukapita Tanga, baada ya kupita Segera kunyoosha hivi, alafu unaenda unafika huko katikati unaulizwa, I say bro, unaona kama umepotea. Acha mambo yako wewe, hujawahi kupita njia. Njia ya kwenda Arusha ni hivi. Hapo unaingia Muheza hapo. Kwa ni vizuri tukajifunza. Sasa kazi ya walimu wa neno la Mungu, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, actually kikubwa ni kusaidia, ndo leba yao kubwa, ndio kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanajua kuwasaidia watu wanaokula hili neno kuligawa kwa usahihi. Kila kitu kikae sehemu yake. Mifupa ni muhimu lakini ikae sehemu yake. Nyama ni muhimu lakini ikae sehemu yake. Hata katikati ya nyama, sio kila kitu kilicho kwenye nyama kinaliwa. Bwana asifiwe. Nikiwa Tanga kulikuwa ni kichekesho kimoja kilichotokea. Sasa jamaa mmoja alikuwa rafiki yangu Msukuma. Sasa tukawa tunashindana, mimi Masai na Msukuma. Alipochinjwa ng'ombe kwa ajili ya practical, akachinjwa ng'ombe kwa ajili ya practical. Alafu mimi nikawahi kwenye jugular vein. Watu wanaojua sehemu za mifugo ya nani, jugular vein ni mshipa ulioko hapa, ile ambao Wamasai tunatoleaga damu, inaitwa jugular vein. Sawa? Nikauwai, alafu mimi nikawa nakunywa damu mbichi live from the source. Live kutoka studio. Live from the source. Alafu akasema, akajimwamba fai, akasema mimi nipige nini ambacho ni amazing. Wakati wanatoa maini, hivi ni maini pale ambapo kuna nyongo eh? Naye akaichonga ile nyongo, alafu akala ikiwa mbichi. Ilipofika saa 5, practical ilikuwa kama saa 3 hivi. Ilipokuwa saa 5, mimi nilikuwa nimekaa kwenye kiti nje na kula upepo wa bahari, lakini yeye alikuwa kitandani anakula maumivu. Kwa nini? Sasa almanusura. I see. Sasa ni sehemu ya nyama, si ndio eh? Lakini ikaliwa ikaathiri mtu. Kwa nini? Kwa sababu ilitakiwa kuwekwa sehemu yake. Even the whole Bible inatakiwa ijue namna ya kuigawa, namna ya kuisoma, namna ya kuisoma ili tuweze kupata cream iliyoko ndani yake. Tuweze kuweka hiki hapa, tuweke hiki hapa. Kila kitu. Bwana asifiwe. Sasa wengine huwa wanachanganyikiwa. Wewe nikwambie watu wanavyochanganyikiwa. Kwa mfano, kuna mhubiri mmoja alisema, unajua bwana, Biblia ili isikupe tabu, anza kusoma kuanzia Warumi mpaka Ufunuo wa Yohana. Huku kwingine huko hakueleweki. Actually sio kwamba hakueleweki, haelewi. Sawa. Na inawezekana ana solid ground. Amecheki kuna vitu kule akijaribu kuungana, amejifunza tu righteousness. Akisoma kule anaona mbona hii sio righteousness? Hii haiko sawa. Watu wasisome hii. Sasa wengine wakaenda mbali kidogo, ndo sasa kitabu cha Ayubu kikasafa. Actually kitabu ambacho kimesafa kwa watu kutosoma ni kitabu cha Ayubu. Watu wanaogopa sana. Na ndugu yake Wimbo Ulio Bora. Mara ya mwisho mwaka huu umesoma Wimbo Ulio Bora. Na ndugu yake Wimbo Ulio Bora. Na yenyewe imeboreshwa kwa kuwekwa pembeni. Kuna kitabu cha Hesabu pia. Watu wanachoka. Ukoo wa nini nini na nini. Ukoo wa nini nini na nini. Na mambo ya Walawi ndo kabisa, maana ukisoma unaweza usipite mtaani kabisa, maana unaweza ukawa unaogopa kila hata ulivovaa tu unaweza ukajikuta umedhambika kwa ulivovaa. Hapa nilipo sitakiwi hata kusimama madhabahuni according to mambo ya Walawi. Sawa? According to mambo ya Walawi unaanza kupata tabu sasa, Maana tena nilivyonyoa tu nime pembe za nini na nini na nini. Tayari ndevu sina, maana yake nimenyoa nini? Nimechonga pembe za ndevu zenu. Unaangalia ulivyovaa juu chini, cotton sijui silki, umechanganya hata na rangi pia zimechanganywa. Ukicheki hapa anasema mama yangu Masai, jeshi la Israeli na wapanda farasi wake. Sasa hapa inakuwaje? Sasa achana na hizo tu, tukija sasa kwenye ulimwengu wetu, mtumishi kavaa raba, alafu yuko jukwani, raba kavaa na jeans. Yaani unajua mambo ya Walawi ipo huku, ila ina picha nyingine kidogo. Ina picha nyingine kidogo. Sasa hiyo haiwezi kuguswa kwa sababu hatujaelekezwa namna ya kugawagawa, rightly dividing it. Lakini kitabu cha mambo ya Walawi ni kitabu kitamu. Sema kitamu. Ni kitabu kitamu sana. Kitabu cha Ayubu ni kitabu kitamu sana. Bwana asifiwe. Kwa mimi sipo katikati ya wale watu wanaosoma hivi vitabu usivisome, hivi usivisome. Maadam zimewekwa sehemu moja zote, unatakiwa zote ufanye nini? Uzisome. Cha muhimu ni kufundishwa namna ya kusoma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na biashara ya mtume aliyesimama mbele yako ni kufanya nini? Ni kufundisha namna, technical know which, technical know how. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kuelewa. Kwa mtu mwingine anaweza akasema, ukisoma Kutoka ni mambo ya Musa Musa sana. Kwa acha. Tunasoma tu habari za nani? Za Yesu. Kwa Musa weka pembeni. Actually unakuwa umepotea. Lakini unaweza ukafundishwa namna ya kusoma Exodus, Kutoka. Umeelewana mpaka hapo? Sasa kuna mambo kadhaa ambayo nafikiri ni muhimu kuwafahamu kabla hatujaanza kuchambua hichi kitabu cha Ayubu. Kwa Kiingereza wanaita Job. Nilikuwa naangalia neno la Kiebrania la Ayubu, inaitwa Eyob. Eyob maana yake hate au persecution au hostility. Wasema oh, yani jina lina sharabu na sharabu la shabihu au la shabibu. Jina linafanya nini? La lina akisi. Watu wa physics wanaweza kuchanganya mambo hapo. Watasema tu ina absorb. Jina ukisoma hili jina Job sio kazi. Lakini ndani yake kuna kazi, kuna hate, kuna persecution. Lakini ina maana yake pia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nje ya kitabu cha Ayubu kuna mambo mengi. Watu wanasema kiliandikwa kabla ya kitabu, kabla ya vitabu vingine, kabla ya kitabu cha Mwanzo. Wengine wanasema Musa ndio aliyeandika, na anasema Musa aliandika akiwa jangwani kabla hajaja huku nani. Hizo ni watafiti, which is actually whether right or wrong. Tutapata madini kwenye kitabu. Bwana asifiwe. Waebrania mwandishi anakanganya, lakini kitabu kinatuponya, si ndio? Yes, kinatufundisha vizuri namna ya kuelewa tofauti ya Agano Jipya na Agano la Kale. Hata kama mwandishi atufanye nini? Yeah. So it's not the history that heals, it is the truth in the book. Sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa jambo la muhimu la kufahamu sio kwa hiki kitabu tu cha Ayubu, lakini kwa vitabu vyote vya Biblia. Kitabu unachokisoma sio kisiwa. Usikisome kama vile hakihusiani na vitabu vingine. Uwe flexible au uwe rahisi kuunganisha concept zilizoko huko ndani na vilivyoko nje, yani kwenye vitabu vingine. Kwa unaweza ukaunganisha kitabu cha Ayubu na mambo yaliyo kwenye kitabu cha Warumi. Usiogope, sawa? Unaweza ukaunganisha mambo yaliyo kwenye kitabu cha Ayubu na mambo yaliyo kwenye kitabu kingine chochote kwenye Biblia, hata kama ni Mwanzo. Sawa? Sawa. Kumbuka inaitwa Biblos, actually a book of books. Na habari njema ni kwamba vitabu hivi vyote vinahusiana. Hello?
Dada, unanielewa? Ah, yeah. Vitabu vyote hivi vinafanya nini? Vinahusiana. Na zimebeba concept moja kubwa ya kwamba vyote vinamuelezea Mungu. Bwana asifiwe. Kwa inawezekana vikawa vinaelezea vitu vingine, lifestyle na vitu kama hivyo, lakini the major theme ya vitabu vyote vya Biblia ni kumuelezea Mungu. Hello? Sawa. Kwa if you measure the major, unagundua ya kwamba hichi kitabu na chenyewe hakijitegemei. Hakuna kitabu kwenye Biblia kinachojitegemea. Shida tunayopata kwenye kutafsiri kitabu cha Ufunuo ni kwa sababu tunaitafsiri separately. Wakati Ufunuo wa Yohana umeandikwa na Yohana. Na Yohana ameandika Injili ya Yohana na akaandika nyaraka ngapi? 3 za Yohana. Tunaposoma tunagonganisha, unakuta Ufunuo wa Yohana unagongana au unatofautiana na waraka wa Yohana. Unagundua tunaichukua kila kimoja separately. Mwandishi hawezi akawa amevuta bangi. Leo anasema righteousness by faith, alafu kesho anasema righteousness by work. Haki ipatikanayo kwa imani, kesho anasema haki ipatikanayo kwa matendo ya sheria. Huku anasema anazungumzia upendo wa Mungu kwa uzito. Si unajua Yohana eh? Anazungumzia upendo wa Mungu kwa uzito, Mungu aliye mwema. Alafu akiandika kwenye Ufunuo, tunaanza kwa sababu tunatafsiri separately, tunaanza kuona Mungu kama jitu kali, noma, amazing. Ukikaa karibu utakula kichapo. Lakini it is ni njia mbaya ya usomaji kile kitabu. Lakini kile kitabu kilichoandikwa na Yohana kimejaa upendo wa Mungu sio kawaida. Shida pia ya watu wanaposoma wanahangaika na mifupa isiyowahusu, wanaacha nyama. Halo. Kwa akisoma kisha nikaona yule mnyama akija na kupigana, alafu anasema oh, tumekwisha. Nani amekwambia apigana na wewe? Maana huko ndo kuna joka, na Kiingereza hakisemi snake, kinasema dragon. Na kama umeangalia movie za dragon ndo utakimbia sasa. Hiyo ni noma na nusu na robo yake. Kwa hiyo ukiangalia sasa unaona unaona sasa hapa wenye dhambi wanapata tabu. Wanapataje thabu? Unakuta wanaenda kwenye mlima wanasema mlima tuangukie, alafu mlima haukuangukii. Ghafla mwenye haki au mtakatifu anasema oh, jamani itakuwaje siku hiyo? Tume tukienda kwa milima ituangukie, haitatuangukia. Come on, umechukua nyumba ya jirani ukaenda kulala. Hayakuhusu. Inaonyesha mabaya atakayowapata wasiomtaka Mungu. Swali la kwanza, wewe umemkataa Mungu. Sasa kwa nini unatetemeka? Mpaka unaanza kuweka kitabu cha Ufunuo pembeni, unreadable. Ni vile vitabu ambavyo kusema, oh, nimefungua kitabu gani? Unajua kuna watu wanacheza abracadabra, wanapofungua wanafungua hivi Biblia. Unakuta Ufunuo 21. Ha! Sema yani nimefunua bahati mbaya ikajifunua kwenye Ufunuo. Ghafla mtu anaanza kuumwa. Sasa anafanyaje? Sasa naona kama nilikosa. Ngoja tu nilale leo bila kusoma. Kwa nini kafunua akafunua Ufunuo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa lazima kuna changamoto mahali tusipojielewa. Kwanza unaposoma Biblia wakati hujielewi, maana yake unaweza ukajikuta kila kitu kinakuhusu. Ikija jema unalisoma unasema oh oh, unatabasamu kidogo. Ukisoma baya linalomhusu asiye haki, oh oh, inakuhusu tena. Wakati mwenye haki akisoma Biblia anatakiwa afurahie kila kitu anachokisoma kule ndani, kwa sababu ni kwa sababu ya upendo wa Mungu iko hivyo. Bwana asifiwe. Dada, unanielewa? Oh yeah. Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu ndio maana ifanya nini? Iko hivyo. Unaanza kuenjoy, huwezi kuikimbia tena. Unasoma habari za akina nani waliopingana na Musa, matokeo yake ardhi ikapasuka, wakazama mbuu ndani. Ukisoma ile habari unasikia mapigo ya moyo yanaongezeka. Unaangalia kama ni giza ndo unaanza kuogopa. Why? Bado hujauelewa upendo wa Mungu. Ndio maana fear ipo. Mwingine akisoma pale anaonea huruma sana watu wasiomtaka Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wako shimoni. Actually sio kwamba shimo litafunguka waingie, tayari wenyewe wako shimoni. Sasa kama ukiwa hukumuni tayari umeshapotea, hata kama unaonekana umepata, hata kama unaonekana uko barabarani unatembea.
Bwana asifiwe. Kwa usichukue kitabu chochote, sio Ayubu tu kama kisiwa. Relax. Unganisha na concept ulizojifunza huko nyuma unaposoma. Hello. Hilo ni jambo la kwanza la msingi ambalo unatakiwa kujua. Usichukue kama kisiwa. Ukianza kusoma chapter 1, umewahi kusoma Mungu ni mwema juzi. Lakini hapa alipoelezewa Mungu kweli. Hapa ameelezewa shetani anaongea na Mungu, anapiga naye story. Hapa inaonekana vipi shetani huyu ndo anataka afanye manuva kidogo hapa ya kuletea mtu noma Ayubu. Usiogope kuunganisha tabia yake na iliyo kwenye Yohana 10:10. Ya kwamba ni yeye kazi yake ni kufanya nini? Ni kuharibu. Actually shetani hahitaji permission ili kuharibu, kwa sababu asili yake ni nini? Ni mwizi, huja ili auwe, achinje, aharibu. That's the business. Sasa kwa mfano mimi ngoja kuniambia, nitasema siku nyingine. Sasa lakini unaposoma hichi kitabu ni vizuri uwe na ufahamu wa mambo haya mawili. Imani, haki itendayo kazi kwa imani na haki ipatikanayo kwa nini? Haki ipatikanayo kwa njia ya matendo na haki ipatikanayo kwa njia ya imani. Ukiwa unaelewa hicho kitabu kitaeleweka. Na ndio maana haya masomo atakiwa afundishwe Mkristo kabla hajapewa kitabu kinachoitwa Biblia. Sometimes the Bible is dangerous than a gun if you just threw to people. Hello. Hello. Kwa sababu that is the manual. Unajua kuna manual na manual. Hii ni manual ambayo inatakiwa ufundishwe namna ya kutumia manual. Miles anasema the Bible is a manual book. Lakini mimi leo nasema the Bible is a manual book that need training to read the manual. Ndio maana akawafanya wengine kuwa mitume, manabii na nini. Ili waweze kuleba kuhakikisha watu wanaelewa namna ya kutumia manual. Sawa. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa ni vizuri ukazielewa hizi zote. Haki ipatikanayo kwa sheria na haki ipatikanayo kwa njia ya imani. Ukiingia ndani ukiwa unazielewa zote, utaelewa kile kitabu. Ila kama uelewi, unaona mixture. Sema mixture. Unaona mixture, unashindwa kuweka upande gani. Jambo la ngapi hilo? La pili. Jambo la tatu, unapoingia kule uwe unajua tabia halisi ya Mungu. In fact, unaposoma kitabu chochote, hakikisha umefundishwa juu ya true nature of God. Mungu yukoje? Wangapi wamewahi kujifunza juu ya true nature of God au tabia au asili ya Mungu? Kama umehudhuria God Standard, haiwezekani kwa hujui. Bwana asifiwe. Kwa sababu kimjua kule ndani, shida iliyo kule ndani ni kwa sababu kuna Mungu alafu kuna shetani. Usipomjua Mungu huwezi kumjua shetani. Kwa sababu Mungu ni kinyume cha nani? Shetani. Actually, shule ambayo unatakiwa kuingia sio shule ya shetani. How to know the devil. The 10 things the devil can do. You don't need that. Kama watu tu wa fedha wanaelewa ya kwamba huwezi kupelekwa namna unapofundishwa namna ya kutambua noti feki, hupewi noti feki, unapewa noti original. Alafu from that unaambiwa isiyofanana na hii ni feki. Na unajua ukifundishwa feki ni hatari kwa sababu feki ziko nyingi. Hello. Lakini original iko. It means nikianza kufundisha feki, kwa sababu wanaotengeneza feki kila siku wanatengeneza feki tofauti. Leo watapatia ule mkanda, kesho watakosea namba, alafu namba zikawa na shida. Wakigundua umegundua, kesho watakuja na namba ziko sawa, alafu mkanda ukawa na shida. Wakigundua texture paper imebadilika. Kwa hiyo zinaweza zikatengeneza, kila mtu anaweza kutengeneza feki yake. Lakini ukijua original, hizo zingine zote zina bounce. We need the knowledge of God, not the knowledge of devil. Not the knowledge about Satan. Kwa sababu the moment unapokuwa na ufahamu juu ya Mungu, ufahamu juu ya shetani na nini kinachomhusu ni automatic. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi ni wanawake hapo? Mmefundishwa somo la namna ya kuwa mwanaume. Lakini ukiamka asubuhi unajua I am a woman, si ndio? Eh? Au unatoka nje unamwangalia mwanaume alafu ah, kumbe mimi mwanamke, baada ya kumwona mwanaume.
Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa tabia halisi ya Mungu, kwa sababu kujua tabia halisi ya Mungu inakufanya unapokutana na tabia fulani ambayo huielewi na I need to study this. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kule ndani utakuta utaambiwa, yani unajua Bwana, na nyimbo tukatungia. Unajua Bwana, kuna wakati Mungu anakuletea magonjwa au shida ili aweze kumringishia nani? Shetani. Unachukua wapi? Kitabu cha Ayubu. Okay, nani alimfuata mwingine kati ya Mungu na Shetani? Sio Mungu alikuwa ameenda kumtafuta Shetani, anasema njoo nikushow sasa. Unamjua shemeji wewe? Yule ni apostle wa kweli pale da. Hawezi kuzinguliwa. Hebu fanya manuva, mtafutie wanawake 10 wamtege kama atategeka. Eti Mungu na anamwambia Shetani. Mungu ndiye anaenda kumtafuta Shetani amwambie find a way to do something. Actually, Mungu hahitaji kukuprove wrong or right. Unajua kwa nini? Sababu anakujua kabla hujajijulisha. Ni kama ule mstari unasema, Bwana chunguza moyo wangu. Alafu tukiingia kwenye maombi, ninauchunguza moyo wangu. Yeye ndiye anauchunguza, si hayakuhusu. Usijipe mzigo ambao kuhusu. Yeye ndiye anakuchunguza moyo wako. Alafu yeye aone kama iko njia iletayo mauti. Sio unaanza kutafuta wewe njia iletayo mauti ndani yako. Yeye ndiye akiona njia iletayo mauti ndani yako, alafu atafanya nini? Kwa sababu wewe mwenyewe kama iko njia iletayo mauti ndani yako, mwenye uwezo wa kurekebisha ni nani? Mungu. Sababu unaweza usijue. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo. Kwa ni vizuri kuelewa tabia halisi ya Mungu. Lakini ni vizuri ukaelewa hukumu inavyotenda kazi, condemnation. Kwa sababu kile kitabu kimejaa condemnation ya kutosha. Tuko mpaka hapo eh? Vitu vya kuangalia muhimu sana kwenye hichi kitabu. Vingine ni vya general books kama ile ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini hichi kitabu basically ni vizuri kufahamu condemnation inafanya kazi. Kwa sababu kuna wajamaa watatu ambao wamerepresent vizuri eneo la condemnation. Na waita Sebu, Elifazi, Sofari, Elifasi na Bildadi. Hao jamaa ni noma sana. Lakini pia unaposoma kitabu ni vizuri ukafahamu wahusika ni nani na wana represent kitu gani. Hii kitabu kina basically watu wengi sana. Kuna watu ambao ni minor. Kwa mfano wanavyotaja watoto wa Ayubu, hata majina yao hayajatajwa wale waliokufa. Wale waliozaliwa upya baadaye, walio upya tena. Wale waliozaliwa baadaye baada ya mateso yote aliyopitia ndio wametajwa majina yao. Jemima, Kezia na Keren-Hapuku. Wazungu wanaita Keren-Hapuch. Sijui Hapuku, sijui Kapuku. Ndo hasa ndo hawa ni minor case kwa sababu habari zao hazijaelezwa kwa undani, kwa hatuna detail nyingi. Lakini kuna watu ambao wamejitokeza sana. Jambo ambalo watu wengi wanakosea wanaposoma maandiko ni kutojua kwamba kuna mwandishi. Kwa hiyo unaposoma kuna maoni pia ya mwandishi. Tuko pamoja eh? Halo. Kuna nini? Maoni ya mwandishi. Kwa kuna mwandishi, usimpotezee hata siku moja. Ni kama vile kitabu cha Luka 18. Luka 18 tafsiri ya mfano wa Yesu alitoa mwandishi kabla hajatoa tafsiri yenyewe. Alafu Yesu akatoa tafsiri ikatofautiana nani? Na ya mwandishi. Kwa mwandishi wakati anaeleza anasema shemeji akasimama pale mbele, alikuwa ana hema, lakini alikuwa ameona yeye, lakini inawezekana mimi naweza nikasema nilikuwa sihemi. Nilikuwa nafanya kitu kingine. Kwa kuna mwandishi anakuwepo ndani, sawa? Halo. Tuko pamoja? Yeah. Kwa kuna mwandishi ndani, lakini pia Mungu yupo. Hichi kitabu kina Mungu. Tena sio kina Mungu tu kwamba anapiga story na shetani, lakini pia Mungu ameongea sana na kuna chapters kadhaa Mungu ameongea. Sawa? Tumeelewana mpaka hapo? Oh yeah. Lingine mwingine ambaye yupo ni shetani.
Wonderful enough, nafikiri nimeeleza mbele. Lakini kwenye hichi kitabu shetani ametajwa kuliko vitabu vyote vilivyoko nyuma ya Mathayo, Agano la Kale. Shetani ametajwa mara 10 kwenye hichi kitabu. Nyuma yake kwenye vitabu vya Standard Union Version ya Kiswahili, shetani ametajwa mara 13 tu kwenye Agano la Kale. Mara 10 peke yake ndio yuko kwenye Ayubu. Kwa huyo makini maana shetani yuko mara ngapi? 10. Actually mara nyingine yuko kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 21, ile shetani alimdanganya nini akahesabu watu. Mnakumbuka hiyo eh? Kule kwenye Mwanzo yule pale watu wanasemaga shetani, lakini kiukweli yenyewe ilivyokaa haijaweka shetani, imeweka nini? Nyoka. Sawa? Atakayepata ufunuo sahihi kwamba alikuwa ni nyoka au alikuwa nani ndio itakuwa sawa. Kwa sisi tunaosoma maandiko hatuchukui vitu tulivyosikia tu kwa sema pale nyoka anamaanisha shetani. No, hatuchukui tu hivyo. Tunaenda na sisi tunaanza kufanya nini? Kustudy. That is God's standard. Tunasoma hata kama tushai kusikia mtu anasema nyoka pale anawakilisha shetani, tunaenda tunasoma ni mstari gani unao prove ya kwamba nyoka pale ni shetani. Halo. Tuko pamoja eh? Ndio maana nasema usome kwa haraka na usiingie na mawazo yako. Kwamba ukiingia na mawazo yako unaanza kuipiga Biblia kwa kutumia mawazo yako. Go empty. Jiulize, who said the snake is devil? Because there are people who are called also snakes. Majoka wana majoka. Yesu alikuwa anawachana watu, anambia nyinyi majoka wana wa majoka. Sehemu nyingine anasema hivi, enyi kizazi cha sawa. Kwa nyoka can be people. Sija conclude kwamba nyoka pale sio mtu, sawa? Sio shetani, sija conclude. Nimesema ukiingia hivyo una test hypothesis. Unaanza nyoka, asema nyoka aliyetajwa pale sio shetani. Alafu ya pili nyoka aliyetajwa pale ni shetani. Let's prove. Kwa mfano, sasa hivi napigwa moyo kwa sababu nimesema toba sio maombi. Na hamna kinachoitwa maombi ya toba. Najua hata yeye inagoma kwako. Kwa sababu ushazoea maombi ni toba. Lakini toba ni metanoia. Meta imetoka neno, ni kama kirefu chako nyambua ni metamorphosis au metamorpho, kubadilika. Si ndio eh? Lakini noia, knowledge, gnosis, information, kutokana na taarifa uliyopata. Kwa au change of direction au reconsider. Hapo nimetaja maombi. Is maombi reconsidering? Maana kama alikuwa anaenda huku nikasema wewe hapo kuna nyoka kubwa litakumaliza, alafu kasema natubu. I change direction. That's simple. Alafu sio complicated. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najua unajiuliza, kwa hiyo sala ya toba inakuaje? Nani amekwambia sala ya toba inaokoaga watu? Raymond hajaja. Raymond kaniambia juzi, yaani 2012 aliingizwa kanisani, akajazwa kwenye msururu pale. Ah, njooni mbele, mmetishwa pale. Akasema, ah, kwa tu niende sasa nifanye. Maana watu wote wanaenda. Bwana Yesu, Bwana Yesu. Lakini ngoma jiwe alijaingia maji. Hili ni jiwe liko mtoni lakini alijaingia nini? Maji. It's not actually hakuna mtume yeyote aliongoza mtu sala ya toba. Sijasema ni mbaya, no. Sijasema ni mbaya. Sababu sio kila kinachokifanya ambacho hakiko kwenye maandiko ni dhambi, si ndio? Inawezekana mimi nataka nijue watu wangapi, nikiandika ripoti watu wangapi wamempokea Yesu, nasema wangapi wanataka kumpa Yesu maisha yao, njoo mbele. Bwana Yesu, naongoza pale, hesabu wako 200. Waliokoka watu 200. That can be a strategy. Kwa nini watu wanafanya hivyo? Lakini kuna watu ambao hawajawahi kuongozwa sala ya toba na wameokoka. Sawa? Kukiri sio toba. Confession is not repentance. You can repent without confessing. Sawa? And you can repent without confessing. Unafiki maana yake nini? Ni kusema mdomoni ambacho hakiko moyoni. Sawa? Ndio maana Novik anaimbaga kwa moyo naamini na kwa kinywa ninakiri. Na lazima sio kwenye kukiri pawe na dhambi. No. You can kiri Jesus is my Lord. What I seen there? Nimekiri, I have kiried there. Eh? I have confessed Jesus is my Lord.
It's because I have sinned. Yaani ngoja sasa nikiri sasa. Jesus is my Lord. He died for me. He loves me. Okay, nimetenda dhambi gani ndio maana nikakiri? I confess to my brother. Anyway, tutafika chapter 15 cha nani? Tutasoma pale kuungama maana yake nini. Hata kuungama sio toba. Sawa eh? Mtumishi mbona sawa. Kwa it's so important sana. Kwa hiyo kuna nilikuwa nazungumzia nini jamani mpaka nikaja kwenye kuungama. Saidieni kurudisha kwenye track. Niko kwenye wahusika. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu wahusika. Kwa hiyo kuna shetani, kwa hiyo shetani ni vizuri kufahamu vizuri. Ayubu, unaanza kwenye jina tu unagundua jina linaitwa nini? Hate, aka persecution, aka hostility. Maji. Elifaz. Sasa wako wawili. Yaani lugha ya Elifazi ndio Kiswahili cha Kibiblia, lakini Elifaz ndio mtaani kwetu tunaitaga. Kwa kuna akina Elifazi, Bildadi na Sofari. Alafu kuna mtu ambaye sio maarufu sana kwenye hiyo Biblia, anaitwa Elihu. Yet kwa mtazamo wa hiyo Ayubu ukisoma, mtu ambaye ameplay game kubwa pale anaitwa Elihu. Yet hata kwenye 42 humuoni. Mwisho kwenye chapter 42 ambayo ni ya mwisho, Elihu haonekani. Hata wakati Mungu anatoa adhabu kwa wale majamaa kwa kudanganya habari za Mungu kuliko Ayubu ambaye amesema sio vizuri sana, lakini in comparison, because according to the law we compare. In grace there is no comparison. Sababu when you compare, aliyeko juu anapata kiburi na huwapa wanyenyekevu neema, lakini huwapinga wenye kiburi. Kiburi inatokana na nini? Comparison. Fananisha. Kwa pale tunaona akiambiwa kachukueni ndama ng'ombe wangapi? 7. Na kondoo wangapi wale? Si watatu. Anyway, utasoma baadaye. Sawa eh? Kwenye 42. Wanaambiwa wakachukue ili watoe sadaka ya kuteketezwa. Elihu yuko wapi? Haonekani. Tutajua Elihu alienda wapi. Sawa? Eh? Simewahi kusoma 42 pale wale watu waliambia leta ng'ombe 7 eh? Alafu Ayubu akaenda kuwaombea eh? Eh. There is something there. Kwa nini hajajitokeza Elihu? Umeelewa eh? Umefikiri na wewe? Maana yake unasema tu alichemsha hapa habari za Mungu, alichemsha Elihu, lakini naye aliongea. Tena aliongea kipande cha mwisho. Sofari na Bildadi na Elifazi walikuwa wanatupa mawe, tupa mawe, tupa mawe, tupa mawe. Akaja dogo mmoja. Alafu alipokuja aliwarekebisha wote wanne. Alianza kumrekebisha Ayubu, akamrekebisha Elifaz, akamrekebisha Sofari. Na Bildadi akarekebishwa. Sasa unaweza ukamkopi Ayubu kitu alichorekebishwa na Elihu. Uka apply in life. Hello. Bwana alitoa. Bwana ametoa. Jina la Bwana ibarikiwe. Liko wapi ule mstari? Kitabu gani? Cha Ayubu. Mnajua kiko wapi? Kwa Ayubu anataka kusema Mungu ndiye aliyeua watoto wake, sawa? Mmekubaliana naye? Eh? Mnakataa eh? Kwa nini? True nature of God. Hello. Tuko taratibu eh? Are you enjoying it? Kwa Elihu ni kijana. Tena nimemwandika pale kijana kwa sababu he was the youngest. Tena akaanza kwa mind akasema, unajua niliwapisha nyie wazee kwa sababu acha miaka iongee. Alafu miaka imeongea IPP, International Pumba Producer. Okay, kwenye hizo pumba zao haimaanishi walikosea kila kitu. No. Kama unauelewa vizuri wa righteousness zote zile mbili, utagundua hata wao walikuwa wanapatia, lakini wanapatia wakati wanampiga Ayubu, sio wakati wanapatia. Na Ayubu alipokuwa anapatia, alikuwa anapatia zidi ya wale, sio kwa sababu anamjua. Actually, kwa mfano ukamkuta mtu anazini wakati umetoka kuhonga nani, kutoa rushwa, sawa? Ukimwambia mzinzi, unalofanya jambo la aibu, jambo baya sana. Are you wrong? You are right, si ndio eh? But you were also doing another wrong thing.
Sawa? Na wewe ukianza kuniambia na wewe umetoa rushwa, are you wrong? You are right, si ndio? Kwa hiyo wao kuwa wrong haimaanishi kila kitu alichokisema kiko wrong. Sawa eh? Kwa lazima uje utoe nyama, uache mifupa. Sawa? Unapenda meno yako, kula nyama, acha mifupa. Na lazima ujue kuweka sahani tofauti tofauti. Sawa? Mnaelewa mpaka hapo eh? Lakini mwisho nimesema hivi, sio kila aliyesema alikuwa sahihi, lakini hata waliokosea kuna vitu walipatia. Sawa? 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 Ayubu, Elifas alimkosoa Ayubu, Ayubu akamkosoa Elifas. Sofari alimkosoa Ayubu, Ayubu akamkosoa Sofari. Kuna mambo yametokea kule kwenye kukosoana ambayo ni right na wengine ni wrong kwa sababu ya their understanding. Sawa. Bildadi alimkosoa Ayubu, Ayubu akamkosoa Bildadi kutokana na alichokisema, na kuna vitu Ayubu alikuwa right. Ngoma iko kwa Elihu. Nobody criticized him. Labda sisi tumkosoe. Kwa nini? We might have the better understanding kuliko Elihu. Hello. Usiogope nikisema hivyo. Sawa? Kwamba wewe unaweza kuwa na ufahamu mkubwa kuliko Elihu. Sisi tunafahamu kubwa kuliko Musa. Sawa? Sawa, kuliko Ibrahimu. Hiyo tunatoa wapi? Maandiko yanasema hivi, mambo hayo walikuwa naona wanafunzi wa Yesu ambaye amefunuliwa amekuwa halisi kwao. Anasema manabii watakatifu wenye haki zamani wanatamani wangeyashuhudia. Maana yake waliona kwa sehemu wakashangilia, lakini Petro anaandika hivi, manabii wa zamani waliona habari za wokovu utakaotujilia, wakashangilia, wakajitafuta, wakachekicheki. Kwa nini? They saw something amazing that we experienced. Umeelewa tofauti eh? Sawa eh? Yeah. Kwa it's okay, it's okay, it's okay. Unaposoma usome kama vile uko nyuma ya miaka 2000 iliyopita. Soma kama uko mbele ya miaka 2000. Sawa. Umeelewa? That's very important. Kwa sio kila aliyesema alikuwa sahihi, lakini hata waliokosea kuna vitu walipopatia. Sasa hii hapa nimeshaisema, sijui kwa nimesema kule juu. Lakini kwenye overview nataka uone ya kwamba kwenye Biblia SUV imemtaja shetani kwenye vitabu vya Agano la Kale mara 13, 10 zikiwa ni za Ayubu peke yake. Moja ni kwenye Nyakati, waraka Nyakati wa kwanza, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza 21:1, na mara mbili imetajwa kwenye Zakaria, Zakaria 3:1 na 2. Kuanzia pale ni translations zimetaja shetani au ametajwa kama figa figa, mapicha picha. Sawa? Sawa. Namba 2 kwenye overview, ufahamu juu ya Mungu ulikuwa finyu wakati huo, kwa lazima uelewe hiyo. Naomba uelewe hivyo. Ufahamu juu, nimesema hivi, wengine walipapasa papasa wakitafuta picha. Ndio maana tunaposoma pale tunasoma kama shadows, sio full object. Ufahamu juu ya Mungu ulikuwa finyu, ndio maana ufahamu juu ya shetani pia ulikuwa finyu. No clear distinction between God and Satan. Jambo la kujua ni kwamba unaposoma vitabu vilivyoko kabla ya Yesu ambavyo Yesu hajaonyeshwa, uwe makini, kwa sababu sehemu nyingi tabia ya Mungu na shetani unaweza ukashindwa kutofautisha. Kwa mfano, mtu akiwa tasa anasema Mungu amemfunga tumbo. Sawa? Akijifungua anasema Mungu amemfungua tumbo. Hiyo ni nini? Unaweza ukarelate mtu aina hiyo ambayo sometime deadly, sometime live life. Sara, Hana baada ya kupata mtoto asema Mungu alimfunga tumbo. Alafu alipoomba, sikiliza, Mungu anakufunga tumbo, unaenda kuomba na kufungua tumbo. Maana yake nini? Ina sound vizuri? Ina sound kwa kasi, si ndio? Eh? Si ndio? Yaani maana yake mimi najua una shida.
Na kukanyaga kwanza. Alafu nisamee, naachia. Can God do that? No. Kwa wao wanajua the only operating power is God. Sawa? Sawa. Ndio maana Hana wakati anaimba Hana wakati anaimba kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 2, kuna kitu alisema pale, anasema hata kwenye kutajirisha, anasema hivi, Mungu ndiye anayetajirisha alafu ndiye anayefukarisha. Maana yake nini? Nyosha mikono hivi juu. Kama una utajiri Mungu ametaka, kama una umaskini Mungu ametaka, kama unaumwa Mungu ametaka, kama una afya Mungu ametaka. Does it work? Yaani maana yake usijitahidi hata kutafuta hela. Kama Mungu alikuandikia. Na nyimbo tunaweka. Yule aliye riziki mafungu 7, aliyekupa wewe ndio aliyeninyima mimi. Maana yake Mungu ameshikilia vitu kule. Anamcheki Novik, naona kama vile unaeleweka kidogo hivi. Maisha ni foleni. Na yale maneno yote yanaeleza wrong picture of God. Sawa? Sawa. Kwa ukiniona nimevaa fresh, ujue Mungu kanipendelea, alafu wewe kakuminyia. Sawa? Anasema humuinua huyu, alafu anamvili yule. Anasema hana. Sawa? Kwa Mungu ndiye anayeinua, alafu ndiye anayetajirisha, alafu ndio anayefukarisha. Sio anayeondoa, unajua fukara. Hiyo ni picha ambayo kwa sababu ya ufinyu wa kumjua Mungu, ghafla shetani na Mungu wanaonekana kama wanafanana. Na ngoja nikwambie, hata kwenye maisha yetu leo, watu wengi shetani na Mungu ni kama mtu mmoja. Ni muda gani tu unaamua kumweka kwenye hili tatizo kaleta shetani, kwenye hili kaleta Mungu. Unaamua unavyojisikia. Naona huu ugonjwa nimepewa na Mungu ili anifundishe kunyenyekea. Sawa? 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 Kwenye ile eneo sawa. Lakini kama una unyenyekevu akafu kapata ugonjwa, huu ni wa shetani. Huo nisema ni uongo. Sema that's a lie. Ana watu wengine wakawa wameelewa hivyo yani, wakabeba. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa tayari unaweza hata kwenye maisha sasa hivi. Ndio maana nyimbo zipo tu zinazoelezea the nyimbo tena. Kama Mungu amekupa mkate na akakupa nyoka pia, anaweza akakupa yote. Alafu mstari wenyewe usemi hivyo. Lakini sawa, ndivyo tunavyomuelewa Mungu. Sawa? Kwa kimakosa, kwa sababu ya ufinyu wa uelewa wa Mungu, ufinyu wa uelewa wa shetani. Sasa kama Mungu ndiye anayekupa utasa, ndiye anayekupa mimba, utamkemea lini shetani? Kila saa unawaza tu Mungu, Mungu, mbona unanipiga jamani? Mungu, mbona sasa umeamua kuletea ugonjwa? Mungu, kwa nini umeyaruhusu? E Baba mwenye Baba, yani Baba ameruhusu. Yaani nimeruhusu David apigwe na kimeo, au sio? Alafu David anaimba, Baba kwa nini umeruhusu? Nataka nikucheki. Nataka nikucheki. There is a problem kwenye agano, kwenye nani, kabla ya kuja kwa Kristo. Hamna distinction ya shetani na Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu Ayubu ya kwamba Bwana ndiye anayetoa alafu Bwana ndiye anayetoa. Hatuwezi kumlaumu. Bwana leo muda unaenda haraka sana. Saa 2 tayari. Kwa hiyo shetani au ni Mungu anapeleka muda kwa kasi? Kwa hiyo watu waliamini kwamba anything happens because God has allowed it. Kwa waliamini chochote kinachotokea ni Mungu ameruhusu. Nafikiri hata mwandishi alikuwa na hicho kimeo. Aliamini Mungu ndiye aliruhusu. Sababu yeye mwenyewe hakuruka kamba. Aliandika akiwa amekaa kwenye zama hizo. Na kama ni kweli Musa aliandika akiwa jangwani, Hata alipoandika alikuwa hamjui Mungu. Alikuwa anahisi hivi nachora chora nini hapa? Sasa mtu mwenyewe alikutana na Mungu kwenye eti wewe ni nani eti? Mungu. Kweli ngoja nishangae hiki kijiti ambacho hakiungui. Eti wewe ni nani? Kwa mimi nikienda niwaambie wewe ni nani? It means kuna shida. Bwana asifiwe. Inawezekana ile encounter ndio imemsaidia Musa kutoka pale. Fahamu wake ukabadilika juu ya Mungu. Sababu nimekutana na Mungu na sikufa. Cha kwanza nawaza kumbe Mungu ni mwema. Anamchana anasema ikiwa nimepata neema mbele zako na nimepata nani, basi lugha imebadilika. Bwana asifiwe. Kwa hivi ndivyo ambavyo walikuwa wanaamini na hii ilikuwa inawasumbua sana. Kingine kwenye overview ambayo ni vizuri kujua. Nataka nikusaidie uli ukikaa nyumbani ukisoma hichi kitabu ukielewe, sawa? Yeah. Rafiki zake Ayubu hawa watatu, Sebu, walikosea isipokuwa kijana aliongea mwishoni Elihu. Kwa lazima kwa hichi kitabu kitaka kusomwa ni vizuri tukaanza kusoma kutoka kwenye Ayubu 32 kwa Elihu. Sawa? Ukirudi sasa huku mwanzo kusoma utaelewa kama unajua Elihu yupo. Na unaona mwishoni pale Elihu hakutoa sadaka kwa Ayubu ili amwombee. Aliitwa tu wale watatu. Soma kwenye 42 pale, Ayubu 42. Waliitwa wale watatu tu wakaambia, ninyi hamkusema sawa. Wonderful enough, baada ya Elihu tu kuongea, hakuna mtu mwingine aliyeongea zaidi ya Mungu. This means when God is revealed, he speaks of himself. Na nenda kaangalie sasa mambo aliyokuwa anasema Elihu ndio aliyosema Mungu. Sababu Elihu alikuwa anamuelezea Mungu anapomalizia pale kwenye 37 anamuelezea Mungu kwa namna fulani kwamba unajua Bwana alivyotengeneza mianga, unajua anavyo control ile rinda nini na nini, radi inavyotokea na nini na nini, unaelewa? Alafu anapokea Mungu anaanza naye kusema unajua jinsi nilivyoweka misingi ya nchi, unajua wakati naiweka nini. Anamchana Ayubu baada ya kuchana nani? Elihu. Kwa Elihu anasikia ushuhuda kutoka kwa Elihu na ushuhuda kutoka kwa Mungu, complete package. Nataka kumsikia tu Mungu akaongea na mimi. Na mimi nakushauri unanigomea, au sio? Mbona Ayubu alisikiza ushauri huo sehemu zote? In fact, amesikiza mpaka na ushauri wa watesi wake waliokuwa na mhukumu wa Serbia, Sebu. Nani? Sofari, Elifazi na Bildadi. Sawa. Alafu majina yao sio yale majina yaliyoko mbele yako, mbele yao sio surname, ni walipotoka. Maana wengine wanafikiri anaitwa Elifazi Mtemani. Unajua babake Elifazi anaitwa Mtemani. The guy from Teman. Kama Eliya anaitwaje? Eliya Mtishbi. Kwa na yeye jamaa mbonga anaita mimi naitwa Eliya Mtishbi na upako wa Eliya Mtishbi. Waambia, kwa hiyo babake Eliya anaitwa Mtishbi. The guy from Tishbite, kutoka Tishbe. Useme zaidi. Maana huyo Magdalena ni baba yake Mariamu. Noma na nusu na robo yake. Kwa Elihu actually kwa hiyo Elihu hakutoa sadaka. Unajua kwa nini Elihu hakutoa sadaka? Ndiye aliyemfunua Mungu. Lakini unajua, ngoja nikwambie kwa nini kati ya hao watu wote walioongea na Ayubu, wale watatu wamebeba condemnation kwa lugha rahisi. Kwa sababu wao walikuwa wanahakikisha Ayubu yuko down. Hakuna sehemu yote aliyomsifia. Walikuwa wanamuonyesha ana vimeo. In fact, hata Ayubu 22 mstari wa 21 tunayotumiaga kwenye kueleza kumjua Mungu, alikuwa anamzodoa ya kwamba haumjui Mungu wewe. Waambie unaona mabaya yanakupata, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakayokuja. Kwamba ukiona mabaya yanakupata umjui Mungu wewe. Alafu Mungu anachana huko kule nyewe nyewe vimeo. Ayubu kawapiga bao. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kwa nini ni mbaya? Sio mbaya. Tatizo ukisoma juu Unakuta jamaa anaambiwa hivi, wewe umewakuta watu wako uchi na bado ukawavua nguo. Niulize walivuaje? Walivua nini? Maana yake jamaa anaambiwa hivi, wewe ni katili zaidi ya katili. Maana yake unamkuta mtu hana nguo bado unampa na bakora. Anasema wewe ulikuta wajane ukawafanya 1 2 3. Soma 22 juu. Usianzie 22 21 pale. Soma kuanzia juu. Unafunga mdomo. Maana ulipomsoma Ayubu kwenye Ayubu 1 alivyoelezewa kwamba alikuwa ni mtu mkamilifu, mtu nini na nini, anayejiepusha na uovu. Elifaz alichosema utagoma. Elifaz alichokisema wewe utagoma. Ngoja nikusome kidogo. Fungua 22. Elifaz alichokisema wewe utakataa. Maana wewe umesoma wapi? 1. Lakini Elifaz alipotokea hutaamini alichokisema. Anasema ndipo huyo Elifasi Mtemani akajibu, je, yumkini mtu yeyote kumfaa Mungu? Hakika yeye aliye na hekima hujifaa mwenyewe. Je, Mwenyezi Mungu hupata furaha katika wewe kuwa mwenye haki? Actually alikuwa anaponda self righteousness ya Ayubu. Maana Ayubu alikuwa anasema hivi, Mungu ameniondolea haki yangu, ndio maana mabaya amenipata. Maana yake Mungu ananionea. Sawa? Sawa. Lakini anasema mimi ni mwenye haki, sikustahili mapigo haya. That's also wrong already. Kwa hiyo wanampondea self righteousness, lakini wanaendelea kumhukumu. Kwa hiyo anamwambia, je, Mwenyezi Mungu pata furaha kwa wewe kuwa mwenye haki? Au je, ni faida kwake kwamba wafanya njia zako kuwa timilifu? Je, wewe kwa wewe kumcha yeye anakukemea? Maana yake anamwambia hivi, Mungu ndiye anayekupiga, sawa? Lakini unafikiri anakupiga kwa sababu wewe ni mzuri? Wewe unafanya vizuri? Sasa hamna, lazima unakemea. Elifaz anasema Anasema hivi, je, uovu wako si mkuu? Tunakujua wewe. Anasema wala maovu yako hayana mwisho, kwa kuwa umetwaa dhamana kwa nduguyo bure. Ngoma ya kwanza. Na kuwavua nguo zao walio uchi. Ngoma ya pili. Hukumpa maji ya kunywa huyo aliyechoka. Ngoma ya tatu. Nawe umemnyima chakula huyo mwenye njaa. Maana yake anasema acha Mungu akupe za uso. Soma 9 anasema hivi, umewafukuza wanawake wajane hali ya utupu, na mikono ya mayatima imevunjwa. Na nani? Anamwambia, unajua hizo mali zako kwa nini zimeondoka? Hizo mali zako zimeondoka maana umepata. Kuna wajane ulio Yaani unaenda kwa nyumba ya mjane, unajua hana mume, unamnani na unamfukuza. Kwa hiyo anasemaje? Anasema hivi, kwa hiyo umezungukwa na mitego na hofu ya ghafla ya kutaabisha. Au je, huoni giza na maji mengi yanayokufunika? Maana akamwambia, brother, uelewi hii ngoma hii, mabaya yako. Ila unajua alimjibu vizuri. Akasema, mbona kuna watu matajiri na hawana Mungu? Kamjibu nani? Anasema mbona kuna watu wanaishi maisha safi, wana enjoy life. Actually kuna watu wana enjoy life na hawana Mungu. Sawa? Ayubu alijibu hiyo. Kwa hiyo hapo kapati. Akasema si mara zote Mungu anapatiliza uovu. Ayubu kafanya nini? Kapatia. Lakini alikuwa anajitetea. Kwa hiyo unapatia kwenye nini? Kujitetea. Unapatia kwenye kosa. Sasa kwa anaeleza kumwambia jinsi watu wabaya wanavyoishi. Walimwambia Mungu tuondokee, na ndiye aliyezijaza nyumba zao vitu vyema. Mstari wa 18, lakini mashauri ya waovu yawe mbali nami, wenye haki huyaona haya wakafurahi, na wasio na hatia huwacheka. Wasema hakika hao waliotuinukia wamekatiliwa mbali, na mabaki ya moto umeyateketeza. Anamwambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujilia. Anamwambia sasa ujamaa, maana yake anampa nini? Shule. Sawa. Anamwambia uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake. Maana yake anasema ulikwepa. Ulikuwa unafundishwa hukupokea. Sawa. Anasema ukimrudia, kumbe alimwacha Ukimrudia Mwenyezi Mungu utajengwa. Ukiondoa udhalimu mbali na hema yako. Maana yake anasema hivi, you start to clean yourself before you go to God. Umeona? Sasa hii ni condemnation.
Sababu condemnation inakwambia hivi, jitakase ili Mungu akukubali. Sio Mungu akukubali akutakase. Maana yake anakuambia oga kabla hujaenda bafuni. Nawa kabla hujaenda bafuni. Ndio maana ya kujitakasa, kujitakasa mwenyewe. Ndio maana anamwambia nawe hazina ziweke mchangani na dhahabu na Ofiri uweke kati ya mawe ya vijito, na Mwenyezi Mungu atakuwa hazina yako. Atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Unajua Mwenyezi Mungu ni hazina yetu, si ndio? Hajakosea. Ni fedha yetu ya thamani, si ndio? Yeah, lakini anamwambia hivi, if you do something then he will become. Si ndio? Hiyo iko sawa? Haiko sawa. You don't have to do to make God. God has done it, so you accept. Hiyo ndo righteousness by faith. Kwani uliandika barua Yesu afe kwanza? Alikufa alafu akwambia njoo nimemaliza. Si ndio eh? Wokovu ni mwaliko wa kuingia kwenye kazi iliyofanywa na mtu mwingine. Huwezi kujitakasa ili uokoke. Kuokoka ni kutakaswa. Halo? Halo? Ndio maana ukiokoka unajazwa nini? Roho Mtakatifu anaingia, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako afanye nini? Shida ni kwamba tunahisi Roho Mtakatifu ni mtakatifu kiasi kwamba anaogopa uchafu. Ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu ni mtakatifu mwenye uwezo wa kutakasa. Maana yake kuta uchafu anaondolea wapi? Nje. Halo? Halo? Sio kama tunaelewana mpaka hapo. Jamani. Sasa siku nyingine. Saa 2 imefika eh? Na nusu. Unaona leo saa inajua inakimbia sana. Yaani ukianza kufundisha detail hivi saa inakimbia. Ndio maana anasema hivi 26, kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wake kumwelekea Mungu, utamwomba yeye naye atasikia. Maana yake sasa hivi hapo ukiomba atasikia. Do something for God to hear. Okay. Wale watu wanaosema unatakiwa uombe toba kabla ya kuongea na Mungu, hiyo toba nani anajibu? Eh? Hiyo toba unajibu mwenyewe. Sawa. Eh? Maombi pekee ni ya toba. Mungu masikio yake yako selective. Sasa hapo unatubu eh? Ah, tuongee sasa. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo eh? Hapa yuko tofauti. Hapa anazungumza law. Anazungumza nini? Sheria. Ndio maana anasema hivi, utamwomba naye. Maana yake anazungumza kupata haki ipatikanayo kwa njia gani? Matendo ya sheria. Maana yake do good to be accepted by God. Sawa? Tunaelewa maana yake? Hiyo ni righteousness by works. Ukifanya vyema ndio unapata kibali. Hiyo nini? Sheria. Lakini neema inasemaje? Nimekukubali kabla hujafanya kitu chochote chema. Alafu nakwambia nenda katende mema, kwa sababu ndani yako nimeweka Roho wangu mwema akakutakasa ili uwe mwema kama nilivyo. Sawa? Ndio anasema ili muwe watakatifu kama Baba yenu alivyo. Unajua watu wengi wanafikiri utakatifu ni matendo matakatifu, ni matendo mema. No. Utakatifu ni zawadi. Haki, utakatifu na nini? Msamaha ni zawadi ambayo Mungu anakupa. Alafu anakuambia walk in this. So ile inavyoanza eh? Yeah. Sheria inavyoanza ni kwamba fanya upate. Neema inakwambia nimekupa. Now do because you have. Kwa hiyo neema inachokifanya ni kwamba inakuempower to do. Maana yake inakupa nguvu ya kuishi kutokea ndani. Maana yake anakubadilisha kwanza skeleton ili uweze kubeba kitu kizuri. Sawa? Lakini sheria inakwambia skeleton ulionayo ni mbaya, jitahidi, jitahidi hata kama una kimeo ndani, jitahidi kuwa mtakatifu wakati ndani huna Roho Mtakatifu. Maana yake nini? Unajitahidi kuwa mnafiki. Ndio maana huwezi kuobey sheria bila kuwa mnafiki. Juzi jamaa mmoja aliposoma kile kitabu cha The War is Over, akaniambia, mzee, Mimi nilikuwa nawakunguta wengine juu ya dhambi ambazo hata mimi mwenyewe sijazishinda. Sababu sheria inakufanya unakuwa mnafiki. Unajua wewe ni mzinzi, lakini ukipewa nafasi ya kuhubiri juu ya uzinzi, yaani ni kama vile hujawahi kunusa. Wewe ni kama Ayubu, nimeagana na macho yangu, nawezaje kumtazama msichana? Sio kumtamani, kumtazama. Wakati huko anaambia amefukuza wajane akiwa tu. Ayubu unatia aibu. Wanamsingizia lakini. Tunacheka lakini tunaelewa. Tunaelewa lakini eh? Sawa eh? In this atmosphere there is laughter, there is joy, there is truth, there is God. Mungu anatufundisha na kutufunulia taratibu bila hasira na haraka. Hivi tukisoma hivi mpaka asubuhi hata hatuwezi kulala. Ndo hapo sasa mstari tunakopiga. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Soma juu yake sasa. Kama ikitokea kama, ujue nini? Sheria. Sababu sheria inasema kama ukisikiza kwa bidii na kuyafanya yote ndipo. Lakini Warumi anasemaje 8? Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa sababu ilikuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Kristo alifanya nini? Kwa Kristo aliondoa kama. Sawa? Tumeelewana eh? Kwa tunastahili kwa Mungu bila conditions. Ndio maana inaitwa gospel, good news. Anasema too good to, anasema nearly too good to be true. Ukimwambia mtu anasema no no no, no. Haiko sawa hiyo. Hebu icheck, umejisikia mtumishi vizuri alichosema? Kwa nini? Ni nzuri sana kiasi kwamba unafikiri hii ndio unapewa mimi. Na wameanza kupiga sasa wenye simu zao. Mwishoni anasemaje? Achana huyo. Anasema naam, utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako. Maana yake nini? Eh? Yaani utaokolewa kwa sababu ya usafi. Maana yake hii nini? Salvation according to works, which is impossible. Haiwezekani. Wokovu ukiweza kutengeneza mwenyewe. Yesu aliuza nyago msalabani, sawa? Yaani alijiaibisha tu bure. Kama mimi naweza kuokolewa kwa kazi ya mikono yangu, maana yake nini? Jesus, why do you waste time going to the cross if I can? I know I can. Unakwaza eh? Kama nimesema na mimi kama wokovu unapatikana kwa sababu ya usafi wa mikono yetu, Yesu atakuwa ameuza nyago. Nimesema atakuwa, lakini najua Bwana wangu hakuuza nyago. Kwa nini hakuuza nyago? Kwa sababu wokovu unapatikana kwa njia gani? Imani iliyo katika Yesu Kristo, kwa kuamini nini? Kazi kamilifu aliyoifanya, sio msalabani tu, kwa kuteswa, kufa na kufufuka. Tunaiamini hiyo. Kwa kazi iliyokamilika tunaiona pale. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Is that is too nearly too good to be true. Yaani ni nzuri kiasi kwamba unasema mtumishi, wewe unaelewa sasa eh? Hivi unarahisisha dhambi eh? Mtumishi, unarahisisha dhambi. Yaani unaelewa dhambi vizuri. Why do you go to the school of sin why there is a school of life? Kama unataka kuelewa dhambi sana, ili ufanye sana au? Umewahi kukuta mtumishi amemkuta mtu amekutana ameona nini ananiambia, kwa sasa hivi ulizinije yani, hebu niambie sasa. Mtumishi, hebu niambie mlango ulifunguaje ule? Yaani nana sasa unataka nini hapa mtumishi? Unataka kuangalia picha za ngono. Tunaelewa kabisa by imagination. Ulivaaje siku hiyo? Kwa hiyo ukaivua kabisa. Ulianzaje kuvua? Mtumishi taratibu. Anyway. Hivi tulikuwa wapi jamani? Tulikuwa kwenye Ayubu eh? Kwa Mungu alijifunua Alipojifunua alikuwa sawa sawa na nani? Na Elihu. Kwa Elihu ni subject muhimu sana. Japokuwa ni kijana mdogo, sawa? Japokuwa aliongea mwishoni. Sawa. Inawezekana mzee alikuwa na watch game. Akaona Sofari akasema, ni mzee na utu uzima wake wote anaongea pumba hivi, akamaliza. Ah, jamaa hata haelewi haki ya Mungu. How can you do that? Akamaliza Sofari. Sofari akaingia chaka. Akaja Bildadi. Bildadi akaingia wapi? Chaka. Unaona ile kitabu kile vitamu eh? Unatakiwa tu ujue kweli ya Kristo. Ukisoma kule usome kama ambaye hajui. Sawa? Kuna basic truth ambazo ukizijua, ukisoma vitu vingine vinaelea juu ya ile kweli, haviwezi kuiondoa. Sawa? Ayubu 32 ambao ndo Elihu ameanza, 33, 34, 35, 36 na 37 ndio nguzo ya kitabu hiki. Sawa? Kwa nini nasema ndio nguzo? Kwa sababu ndio amereveal kweli. Zinaonekana pale. Sawa? Sawa? Kwa ni afadhali nimuelewe alichokisema Elihu kwenye Ayubu 33 mstari wa ngapi? 13, 14 na 15. Anazungumzia juu ya ndoto pale. Ni afadhali nielewe kwa sababu Elihu yuko very straight. Anasema ndoto ilivyokuja. Sasa naona za kuweza kutisha tayari kuna condemnation ndani. Mstari wa 38 Mungu anamjibu Ayubu. Na 39 nafikiri na 40. Nafikiri kuna sehemu Ayubu alimjibu Mungu kidogo tu, Mungu akamwambia tulia kwanza nimalize ngoma hii. Lakini akasema ni nani huyu atiae maneno? Anaongea maneno yasiyo maarifa. Alafu Ayubu anasema hivi, nimetulia kweli, nimeongea mambo nisiyoyajua. Alafu anasemaje? Habari zako nilisikia kwa kusikia sikia. Maana yake mimi sina evidence na wewe. Mimi nilikuwa nahisi tu upo, na tukifanya issue tu unatumaliza. Ndio maana watoto wangu walikuwa wakienda kufanya karamu yao, wakirudi asema sije kwa wamemkosea Mungu, na wapitisha kwenye, alikuwa anarukisha moto nini? Anawapitisha kwenye sehemu ya kuwatakasa ili hasira ya Mungu isifanye nini? Isiwakie. Ndicho alichokuwa anakifanya. Kwa akija tu, ulienda Mbeya? Mimi sina wakati unachokifanya huko. Njoo hapa kwanza. Njoo hapa. Naombeni, najua alikuwa tajiri jamaa eh. Mbuzi, ng'ombe, mafahali 7 kwa ajili ya kutakasa kwa nani? Kwa Messi. Tena jina lako lagoma kutakasa. Messi tena. Pata rehema. So mshapokea rehema. Kwa ili sasa, kwa nini? Mpaka baadaye akasema yale niliyoyaogopa ndio yaliyonipata. Kwa perfect love cast out fear. Kwa hakuwa na ufunuo wote juu ya upendo wa Mungu. Ndio maana alikuwa na hofu. Kwa tofauti ya kumcha Mungu na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu sio kila hofu ya Mungu ni ya kumcha Mungu. Hofu nyingine ni kuogopa hatari ya Mungu. Yaani kuogopa Mungu anaweza akafanya lolote kwa namna yoyote anytime. Kwa kuna watu wana hofu aina ngapi? Unajua kuna hofu za aina mbili za Mungu. Kwa mfano, kwa sababu anasema, lakini anasema Mungu amhesabu. Zaburi ya 130 anasemaje? 130. Anasemaje juu ya kuhesabia heri wale, anasema waliostiriwa dhambi zao na nini na nini. Kwako Zaburi ya 130 kwa wapi jamani? Nataka nikuonyeshe kwamba kuna hofu nyingine pale. Nitakuelezea hiyo hofu ya pili maana yake nini. Anasema mstari wa 3, 130 Zaburi. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? Sawa? Kwa lugha rahisi, Mungu afanye nini? Kwa akihesabu? Tunakuja kwenye anasema wote wametenda na kupungukiwa na. Kwa Mungu anachokifanya, anawahesabia haki bure kwa njia ya neema. Si ndio? Unajua watu wanasomaga kipande cha kwanza. Kinasemaje? Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana Mungu akaona hii ngoma nzito, wanahesabiwa haki bure. Kwa nini? Ameona wote tayari. Ndio maana anasema kama wewe kama ungehesabu maovu nani angesimama?
Lakini mbele anasemaje? Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Kinachoogopa nini? Sio hatari. No! This love is too much. How can I do this to this? Sijui kama unaelewa eh? Unajua mtu akikupenda sana unamwogopa? Yeah, mjui. Ah, mimi naelewa. Nisiwasingizie wao wengine wanaweza kada hajui. Ukipendwa sana inaogopesha. Mama Devi yupo? Hayupo, amelala. Ukipendwa sana inaogopesha. Yaani unaweza uko peke yako asema to this woman. Hey! Ah ah. Ah ah. Nipanga kumficha lakini inamwambia. Akija kugundua nimpoteze. This is too much. Anyway, perfect love cast out fear. Anasema usome tena. Simeshamaliza hiyo kuogopwa, si ndio eh? Kwako kuna msamaha ili wewe. Okay. Umewahi kusikia hiyo story ya mtu alimkuta mke wake akamfuma. Alafu alipomfuma akaendelea na maisha yake kama kawaida, kama vile hamna kilichotokea. Unajua yule ambaye amefumwa alifanyaje? Kamwambieni anigombeze hata kidogo. Yaani mtu amemkosea hakupigi. Kamwambieni kidogo hata awe ananigombeza hata kidogo. Kosa alilofanya ni kubwa ati. Maana nini? Ukigombezwa ni afadhali kuliko kutogombezwa. Kwa sababu kutogombezwa kuna kufanya wewe unyenyekee zaidi. Unajua wengine wanawazaje? Yaani kama sijui anawaza nini. Hawa kwa kibinadamu anawaza hivyo, sijui anawaza nini, sijui atafanya nini. Eh? Anua gunia la mkaa. Watu bwana mna maneno nyie, mimi sijui umetoa wapi. Sawa. Kwenye chapter hizo 6 Elihu anasahihisha hao watatu, Sofari, Elifazi na Bildadi, na Mungu ana confirm that he is right kwenye mstari kwenye mlango wa 38 hadi 41. Umepata concept? Kwa huku nyuma kilichopo ni nini? Hiyo habari ya initiation ya mateso ya Ayubu. Baada ya hapo initiation ya mateso ya Ayubu, tunaona sasa rafiki zake wanaingia pale. In fact, na mke wake pia aliingia pale, lakini mke wake ametokea tu kwenye ngoma moja. Anasema, kwa nini nateseka namna hii? Kufuru Mungu, ngoma ishe hii. Sawa. Lakini yaani mama akachemka, Ayubu naye akachemka. Anasemaje? Tupate mema kwa Mungu, tusipate na mabaya. Yakobo anasemaje? Chemchemi moja haiwezi kuwa na kutoa maji aina mbili. Lakini baba anasemaje? Tupate mema kwa Mungu. Maana yake Mungu kashika mema na mabaya. Anafikiria, should I release this or this? Eh? Read. Ukwenda huo anapenda boga lake. Maana yake anasema unavoidable, anasema medicine with poison. Yaani Mungu anakuwa medicine with poison. But God is not that way. A poisonous medicine. Mungu sio dawa ambayo ukila unapata side effect. Sasa kwa kweli Mungu atakuokoa ila atahakikisha. Ndio anasema ukiokoka mateso. Haina tofauti. Shetani amekasirika baadaye kuokoka, kwa anahakikisha. Anyway, tuache kwanza hiyo. Tutaelezea siku nyingine. Kwa hiyo Mungu ana confirm that is right. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Ayubu ni kitabu kitamu. Unatakiwa uwe open to the truth ili uweze kukielewa hicho kitabu. Sawa? Kitabu kitamu sana. Lakini unatakiwa uwe open unaposoma. Usome kama vile ndio kitabu kile kimeandikwa kwako kikukomeshe. Kwa kile unaposoma hivi unawaza mama yangu sasa inakuwaje? Hem, tusome Elihu kidogo alafu tutaingia kwenye maombi. Elihu 32. Nataka tuone kidogo jinsi ambapo Mungu haangalii umri anapotoa hekima. Nifungulie.
I love my Bible. Unajua ukianza kuelewa hivi unaanza kupenda Biblia yako eh? Kwa sababu unajua ukigundua kitabu cha Ayubu, Ayubu hakieleweki. Unasema sije nika hiki kitu huwezi kusikia moyo wa kuisoma. 32 nasemaje? Hebu tusome. Angalia kwa nini wameacha kumjibu. Kwa sababu mzee alisimamia self righteousness. Sawa? Self righteousness ni nini? Ni kiburi. Sawa? Si ndio? Na maandiko yanasemaje? Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Ndipo
Ayubu 30 na
32 mstari wa kwanza kuendelea.
Sawa.
Basi hao watatu wakaacha kumjibu Ayubu kwa sababu alikuwa mwenye haki machoni pake mwenyewe. Ndipo
Haki machoni pako mwenyewe ndo nini? Ambayo ni nini?
Kiburi works.
Righteousness by ambayo ndo nini? Kiburi. Actually righteousness by work inaleta kiburi, si ndio?
Kiburi.
Mnakumbuka Farisayo kwenye Luka 18 wakati anaomba alianza kuonyesha righteousness by, alisemaje?
Ndio. Works. Mimi si kama huyo mtoza ushuru.
Mimi sio kama huyu. Kwa nini? Nafunga mara 3 kwa wiki, natoa zaka ya nani vitu vyangu. Alafu anasemaje mbele yake? Tuachane na huyo kwanza.
Niendelee.
Tumeshaelewa lakini maana hiyo eh? Kwa haki ya mtu ambayo sio haki ya Mungu ni haki ipatikanayo kwa matendo ya mtu ambayo hayawezi kumqualify, kumstahilisha mtu mbele za nani? Za Mungu. Lakini Ayubu alikuwa ameshikilia hiyo. Sawa. Sawa. Twende mbele.
Ndipo zikawaka hasira za huyo Elihu.
Kwa Elihu akamaindi. Wazee wameshindwa kumsaidia nani? Mzee mwenzao. Kwa kijana akaingia kati.
Ndipo zikawaka hasira za huyo Elihu mwana wa Barakeli Mbuzi.
Hapo ndo babake ameandikwa Barakeli. Elihu babake anaitwa nani?
Barakeli.
Bildadi babake hatumjui, sawa? Sofari babake hajatajwa, si ndio? Sawa. Na Elifaz babake atatajwa. Ametajwa location alivyotoka. Huyu ametajwa jina la babake na location aliyotoka. Ametoka wapi? Buza.
Mbuzi.
Kiingereza kinasema Buzite. Si ndio Buza? The guy is a Buzite.
Mbuzi.
Mbuzi eh?
Mbuzi.
Sasa ndio kutoka Buza.
Yes.
Si ndio location. Arusha, Mbeya, Marekani, Mbuzi. Masai ni sio location. Mbuzi kutoka Buza. Anyway, I'm kidding. I'm joking, I'm not kidding. I'm not a kid. I'm joking.
Mbuzi. Mbuzi katika jamaa ya Ramu juu ya Ayubu, kwa sababu alikuwa amejipa haki mwenyewe zaidi ya Mungu.
Sawa. Sawa. Kwa alimkasirikia naye Ayubu kwa sababu ya self righteousness. Sawa.
Tena hasira zake ziliwaka juu ya hao rafiki zake watatu.
Kwa haikuacha, hakuishia kwa Ayubu na rafiki zake.
Kwa sababu
Huyu jamaa aliyetoka Buza kapitia Kitunda kama Elias Sereka.
hawakupata jawabu, lakini wamemhukumia Ayubu makosa.
Kwa hiyo kosa lao ni nini? Condemnation. Walimhukumu kwanza, hawakumsaidia, lakini wakaendelea kumhukumia Ayubu nini? Makosa. Sawa. Ndio maana ni vizuri hawa watu watatu wamebeba nini? Condemnation. Wamebeba hukumu. Na huyu amebeba nini? Haki. Haki yake mwenyewe. Sawa. Kwa hao wote watatu wana shida. Sawa. Hao wanamhukumia adhabu. Bila shaka hata hao watakuwa na shida ya self righteousness. Kwa sababu mara nyingi mtu ambaye anaishi kwenye self righteousness huwa anahukumu wengine. Farisayo mnamkumbuka? Si kama. Maana yake mimi niko fresh self righteousness. Alafu anasema these are not hukumu. So anaye condemn mara nyingi ana haki ya kwake mwenyewe, isiyo ya Mungu. Sawa? Maandiko yanasemaje? Usihukumu, usije ukahukumiwa. Actually ndio maana wakaambiwa walete nini? Ng'ombe wangapi? 7. Kwa nini? Walimhukumu mtu. Kwa wenyewe walitakiwa wapate nini? Mwokozi. Ndio maana wakaletewa wafanye nini? Sadaka ya kuteketezwa, which is a sign of Christ. Kwa wenyewe waliokuwa na mhukumu mwenzao, wenyewe walikuwa chini ya hukumu. Unajua mwenye kibanzi shida yake, mwenye boriti shida yake. Akiona asema mwenye boriti Mwenye boriti anaona kibanzi kilicho kwenye jicho la mwenzake. Yeah, boriti lake lakini linamsumbua. Haioni. Lakini akiona kibanzi cha mwenzake anakimagnify. Kwa boriti ni kama magnifying glass. Sawa. Yaani mara nyingi anayehukumu ana hukumu kubwa zaidi. Ila anaimultiply kwa yaani unajisafisha kwa kuwataka wengine. Sio kama umeelewa eh? Unajisafisha kwa kuwataka wengine. Sio kama umeelewa eh? Wezi ukiwaona wezi, kama unawajua wezi, mwizi anaweza akakamatwa, lakini watakao mpiga vizuri ni wezi wenzake. Wewe unao jamani, wanamuua mwizi tena piga vizuri sana. That's okay.
Basi huyo Elihu alikuwa anangoja ili anene na Ayubu, kwa sababu hao wengine walikuwa wazee kuliko yeye.
Yes.
Hata Elihu alipoona kuwa hapana jawabu katika
Ukiwa unaijua haki ya Mungu, tabia ya kwanza ni ya kuwatanguliza wengine. Natural. Si ndio? Na watanguliza nini? Wengine. Na akafanya akatanguliza wengine.
Hata Elihu alipoona kuwa hapana jawabu katika vinywa vya watu hao watatu.
Lakini kuwatanguliza wengine haimaanishi wakipotea tunawaacha. Wakiingia chaka tunawaambia bro, subiri kwanza hapo. Jana kuna mtu alikuwa ananifuatilia mtandaoni. Nimeandika ile if I write the word repent, many people will think I'm talking about end time and sin. Si ndio? Pastor moja akasema no repentance, no sin, no repentance. So, okay. Nikamwambia thank you pastor. Akaandika mtu chini yake, you are right pastor. So I am wrong. Si ndio eh? Na mimi nikamwambia okay, thank you for your comment. Uliona eh? Yeah. Nilimwambia oya shemeji, relax. Kunywa soda, enjoy maisha. Unajua wakati mwingine kuwajibu watu ni kuharibu. Wakati mwingine the best way to leave them by guidance of the Spirit nikaacha. Unajua kilichotokea? Akaja na group la Apostle Shemeji Teaching. Akasema toba sio matendo tu na maneno pia yapo. Anaendelea kunifuatilia. Nikasema da, nikakaa, nikasema ramani. Sasa nikimwacha hivi, nikimjibu kwenye group atajisikia vizuri sana. Simpi credit kubwa hivi. Naenda inbox, naambia bro, nifundishe bwana, inawezekana kuna kitu nakifanya hakiko sawa, naomba unielekeze. Nyenyekevu, mtakatifu wa Bwana. Niliposema naenda mwenye, akaanza kushuka mzee. Kwenye mistari anayoshuka ndo nikawa na correct moja baada ya nyingine. Akasema aha, ndo maana tunajifunza. Yaani sio nimemfundisha. Tunajifunza. Sisi wote tunafanya nini? Wote hatujui, mimi na yeye. Nikamwambia it's okay, good night, msalimie mke wako. Akasema asante. Lakini nikampigisha nini? Toba. Kwa nini? He changed his mind. Kaja na mistari ambayo nishai kusoma zamani na nikajifunza. Yaani anapojengea ndivyo unapobomolea. That's good. Relax. Usianze kuchanganyikiwa. Angalia self righteousness inacholeta. Ningeandika hivi watu wote wanaonifuatilia sasa mimi sijui eh? Wataona kwamba wao ndo wako right, mimi niko wrong. Watu wataangalia pale, wataongeza hesabu zao. Si ndio? Everything I write, najua kuna malaika wanafuatilia kisha watu kila mtu anaelewa. Kwa unaweza ukaandika pale, nikaacha tu comment yako pale, lakini it will do nothing. Lakini yeye nikimjibu very positive, kitamuuma sana. Actually ndo nimemtubisha namna hiyo. Yule pastor nilivyomjibu very positive akacheka. Anacheka. Akasema asante. Sawa. Kina maana kubwa, maana yake nini? Unajua maana yake, maana kile kicheko changu. Sema pastor, I respect you so much. Siwezi kujibu kwenye social media, nimekuacha. Nikacheka. Naye akafanya nini? Akacheka. Lakini kile akiweza kukaa vizuri moyoni mwake, kitamdisturb. Ataenda ataanza kusoma juu ya toba, ataingia Google, ataingia, lakini ningemjibu angemwaga uongo wake kule, angeharibu watu wengi. You know, sometimes fundisho moja la sheria linaharibu mafundisho 10 ya neema. Negative is so powerful, you don't have to put it there. Kuteremka kwenda chini ni rahisi kwa sababu unajua nini? Tayari watu wana hivyo vitu. Kwa if you put something negative, anaunganisha, ndio maana hivyo sawa sawa sawa. Ana vitu vingi vya kuunganisha. Lakini tunajua tunavyojitahidi kujenga hichi kitu kwa nini? Kwa sababu watu wengi hawana. Kwa unajenga kwa nini? Kwa nidhamu ya hali ya juu. Usije ukafanya nini? Ukabomoa tu hicho kijenga. You don't fight.
Sometimes surrendering is the best way to win. You surrender, then you go back, you check the war, you come with clear picture. As a car. Unakuwa kama mwana simba, simba jike anavyowinda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu malizia hapa afu tuondoke.
Basi Elihu mwana wa Barakeli Mbuzi akajibu na kusema, mimi ni kijana.
Ehe. Anataka tu majibu yake ya mwanzo alafu tuingie kwenye maombi. Ehe.
Mimi ni kijana na ninyi ni wazee sana.
Ehe. Sawa.
Kwa hiyo nilijizuia nisithubutu kuwaonyesha nionavyo.
Sema nilijizuia. Sawa. Unaona eh? The grace of God. Novik ameandika may grace, anasema to be grace to be disciplined. Unasemaje Jokes? Kama unasema. Unasemagaje? Discipline na grace unasemagaje? Let your grace discipline me. Actually, grace inakudiscipline. Sawa eh? Neema ya Mungu afanya nini? Inakudiscipline. Ndio maana huyu ameonyesha kitu cha kwanza cha ajabu, ameonyesha character ya Mungu. Unajua Mungu ana discipline kubwa sana eh? Unajua kuna watu sasa hivi wanazini zini tu huko porini porini hivi na Mungu bado anawaona eh? Lakini ana discipline. Unajua Mungu ni mvumilivu eh? Unajua kwa nini mvumilivu? Anataka kila mtu arudi kwenye toba, si ndio? Maana yake nini? Ageuke. Kitu ambacho hata Musa ilimpa tabu discipline aliyokuwa nayo Mungu akiwa mlimani. Mungu anamwambia unaona watu wako wamezingua kule chini. Mungu anaongea fresh tu. Alipokuja akakuta walichokizingua, yeye mwenyewe pressure ikampanda. Yaani Mungu kule amerelax, watu wametengeneza ndama, wanaiabudu. Sawa? Hakurusha na tupa radi, Mungu arelax. Lakini yeye alipokuja akakuta ndama, hasira zote ziko wapi? Hapa. Akapiga chini ile mbao na bado akamwambia kila mtu achukue upanga. Anavunja amri ya sita aliyoleta. Amri ya saba sijui. Amri ya saba aliyoleta, kila mtu achukue panga achinje mtu na jirani yake. Wakafa watu ngapi? 3,000. Lakini kilichotokea, Mungu alikuwa amerelax, anamwambia nenda huko chini, watu wamejiharibu. God has discipline. Si ndio? We have discipline because we have grace of God. Tuna neema ya Mungu. We can be disciplined. Kuna mambo nataka kufanya, anasema no, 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 relax shemeji, don't. Sawa? Na hutajitahidi kuacha. You have that power in you. Haitoki hewani, inatoka kutoka wapi? Ndani. Unaongea na mtu unasikia hasira, unasikia maneno yanataka kutoka, unachemka, unasema no, relax. Usimtukane. Si ndio? We have that grace. Mtu amesha kusukuma, anajisikia kunena. No. Sawa. Lakini yeye alikuwa amechamka, mna hasira amepata, lakini alisubiri mpaka amalize. Kwa Sofari anachemka, Elifazi anachemka, Bildadi anachemka, wanarudia wanajibizana na mzee, anacheki tu pale ngoma inapigwa. Anaona mzee wa kwanza kachemka, wa pili achemka, bado unasikiliza tu. He didn't even interfere. Bwana asifiwe. Ndio maana jamani, tunao ndani ya Kristo tunao uwezo wa kusikiliza hata watu wasiosikilizika. We can listen. Kabla hata mtu anaweza kaa anaongea pumba. You don't interfere. Relax. Listening is love. Sawa? Kusikia ni upendo. Unaweza kumsikia anavyoongea, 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 akimaliza na ame empty the cup. Alafu unaanza kuput one powerful stuff taratibu. Alafu asema wewe sio mtu wa kawaida. Kwa nini? Hukureact wakati anaongea, ulisubiri amalize. Pumba zilipoisha ukaweka material ya maana.
Amen.
Don't rush. Sawa? Umesikia ninachokisema?
Ndio.
Don't do what?
Rush.
Rush. We can do like Elihu.
Mstari wa 7 anasema, nilisema yafaa siku ziseme na wingi wa miaka ufundishe hekima.
Sawa.
Lakini imo roho ndani ya mwanadamu.
Sasa ngoja nikwambie, your age doesn't matter if you have the spirit. Sawa? Kwa anasema hivi, shida ni kwamba wale wazee kwa sababu walikuwa wanatumia sheria, ndio maana wana condemn. Sawa? They can't live in law and the spirit at the same time. Si ndio? Lakini uongozi wa Roho Mtakatifu ni tofauti sana. Unaweza ukaanza kutoa maamuzi ambayo age inagoma. Age yako inagoma. Wazee wakisikiza wanasema hii hekima umeitoa wapi? Sema na Roho ya Mungu ndani yangu.
Na roho wa Mungu ndani yangu, na hekima ya Mungu ndani yangu.
Nina hekima ya Mungu ndani yangu. Umri wangu ni namba, lakini hekima ya Mungu ni eternal, ni ya milele.
Umri wangu ni namba, lakini hekima ya Mungu ni eternal, ni ya milele.
Nina majawabu ya milele kuliko umri wangu, kuliko hali niliyo nayo, kuliko ninavyoonekana.
Nina majawabu ya milele kuliko umri wangu, kuliko hali nilionayo, kuliko ninavyoonekana.
Sikiliza, ndio maana unawezekana ukawa hauko kwenye ndoa ukatoa majibu ya ndoa. You are not in marriage. Oh. Angalia experience, experience. Kuna watu wana experience ya divorce. Hawana experience nyingine. Divorce tu ndo anachojua. Namna ya kutongana ngumi ndo anachojua. Experience. Sawa. Sawa. Experience is not everything. Sawa. Sawa. Unaweza ukawa na hekima ya Roho wa Mungu ndani yako kiasi kwamba umri unakaa chini mbele ya hekima hiyo ya Mungu. Sawa. Sawa. Unajitazama kwa jicho la Kristo? Ndivyo tunavyoonekana ndani ya Kristo. Tunayo hekima ambayo umri wetu unawezekana ukawa cheo, you are not a bishop, you are not a pastor, you are not what, but you can correct pastors in love. Na wakasema
Lakini imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Sio wakuu walio wenye akili, wala sio wazee watambuao hukumu.
Unaona sasa na correct.
Basi nilisema, nisikilizeni mimi.
Basi tuache hapo. Tutaendelea Jumapili. You understand? Wangapi wameelewa mpaka hapa? Sema asante Yesu kwa sababu ulichokifanya ndani yangu kwa Roho wako. I'm not common. Na hekima ya kwako, na discipline ya kwako, nina upendo wa kwako, ninaona kwa jicho lako, ninaona kama unavyotazama mambo. Nina majibu ya maisha ya watu wa aina zote, wenye akili, wasio na hekima, wasioelewa, wanaoelewa. Nina majibu kwenye kila tasnia, kwenye popote nitakaposimama ninayo majibu, kwa sababu Roho ya Mwenyezi iliyoko ndani yangu inanipa akili, inanipa ufahamu, inanipa discipline, inanipa kujitambua, inanipa muda wa kusema na muda wa kutulia. Karabashekeriamanda labaso. Mshukuru Mungu kwa kinywa chako, mwambie thank you Father, thank you. Mwambie tu asante, this is too much kwa kutupa Roho wako Mtakatifu. Ndio maana zawadi kubwa ambayo Mungu ametupa ni Roho wake. Unao utulivu ndani yako, unao hekima ndani yako, unao upendo wa Mungu ndani yako. Usijitahidi kutafuta hivyo vitu, unavyo vyote alivyonavyo Mungu. Alivyo ndivyo ulivyo. You have everything about God, His goodness, His love, His mercy. You can have mercy to other people. You have it already in you. Rasakaramandalabos. Una hekima juu ya hali unayopitia. Una hekima ya Mungu. Kuna hekima ya Mungu juu ya hali unayopitia. Kuna hekima ya Mungu. Kuna hekima, kuna akili ambayo Roho Mtakatifu ameachilia ndani yako. Share. Wisdom of God. I have wisdom of God. I have wisdom of the Spirit. I have wisdom of the Spirit. I have wisdom of the Spirit. Inside me, I have wisdom of the Spirit. I shall not fail. I shall not faint in life. Sitashindwa kufanya maamuzi kwenye maisha. Sitashindwa kwa sababu sio kwa ajili yangu, kwa Roho. Pumzi ya Mwenyezi iliyoko ndani yangu hunitia akili. Sehemu nyingine anasema hunitia akili kuliko adui zangu. Daudi anasema I have wisdom of God. I have wisdom of God. Thank you for your wisdom. Kila mtu aliyesikia sauti hii, hiyo hekima ya Mungu ifanye kazi ndani yake kuanzia dakika hii. Aanze kuona ikitenda kazi kwenye kazi yake, biashara yake, ndoa yake, kwenye mahusiano yake, kwenye kila kitu anachokipitia. Aanze kuona hiyo hekima ikioperate. Aanze kurecognize hiyo hekima kwa namna ambayo anasema only God can do this. Watu waliokosa discipline, they are disciplined by God, by the Spirit of God iliyoko ndani yao. Jesus.